Kusema ukweli baba, imefika hatua namchukia mume wangu.
Zuri mwanangu, usifikie hatua ya kusema hivyo. Neno la kumchukia mtu ni baya sana, sio zuri kabisa. Na ukiangalia wewe ndio mama watoto, wewe ndio mkewe wa ndoa. Usimchukie mumeo. Utawachukia wangapi? Na ukumbuke tu, sisi binadamu hakuna aliyokamilika. Kila mtu ana mapungufu yake na ana makosa. Haya, leo umemchukia mumeo, kesho akikukosea mwingine utamchukia. Ikitokea bahati mbaya na mimi babako nakukosea, kwa maana utanichukia, basi utachukia dunia nzima.
Ina maana ni kweli mke wangu ananichukia sana na hatamani kuniona kwenye maisha yake. Hii ni hatua mbaya sana kwa familia yangu, ila ni haki yake kunifikiria hivyo, maana mimi ndo nimesababisha yote haya. Nitafanyaje ili niokoe familia yangu? Hakika nipo kwenye dimbwi zito sana. Sorry, naomba nipigie baadaye.
Walda, una furaha gani kiasi hicho asubuhi yote hii? Au umeota ndoto nzuri?
Hapana mama, bado natafakari maneno mazuri uliyokuwa unanipa jana usiku. Kiukweli mama, yale maneno yamenijenga sana na ni maneno yenye busara sana.
We Walda wewe, ni hilo tu eh? Ndio likupe tabasamu muda wote nasikia mpaka nakosa usingizi wa asubuhi. Haya bwana,
Ila mama, kuna kitu jana nimekuficha.
kitu gani hicho ambacho umenificha?
Kuna mtu nipo naye kwenye mahusiano.
Mashallah, hilo mimi nililijua mapema sana, na ndio maana sikuona sababu ya kukuficha wewe, nikakupa mwongozo wote wa maswali yako ulioniuliza. Hongera mwanangu.
Lakini mama, huyu mtu amekuwa akinisumbua sana katika akili yangu.
Baba, ina maana mume wangu hajaenda kazini? Atakuwa
Njoo njoo, usiende, unaenda wapi sasa? Hebu tulia. Karibu.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Mama Sahil, najua unanichukia sana. Usiniangalie hivyo. Nimesikia kila kitu. Sasa chuki ya nini? Nini maana yake?
Mke wangu, hatupaswi kuwekeana vinyongo, kwa sababu hata huyu Sahil anahitaji malezi ya baba na mama. Sasa leo hii tukiwa na matabaka, hatuelewani, huyu mtoto wetu atakuwa kwenye misingi ipi? Na hata hivyo Zuu, mapenzi yanapaswa apewe nafasi. Nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, na hata nafasi ya 10 ikiwezekana.
Mpaka nashindwa kuelewa kwamba huyu mtu ana mapenzi ya kweli au ndio yale tulikuwa tunaongea jana. Maana amekuwa ameweka mipaka mingi sana. Kiufupi, amekuwa ni mtu ambaye nikimtafuta kwenye mawasiliano yake ni mtu mgumu sana kupatikana. Kwa mfano, nikiamka asubuhi nakuwa ni mwanamke mwenye bashasha kama wasichana wengine. Naweza kumtafuta mwenzangu kumjulia hali. Lakini cha ajabu, na nikapiga simu ikaita, asipokee. Au mara nyingine asiwe anapatikana na bila taarifa yoyote. Na kitu kinachonishangaza zaidi, usiku. Yaani usiku imekuwa ni kazi sana kumpata. Naweza nikapiga mara 10, mara 15, wala hawezi kushtuka wala kunipigia, kunipa taarifa labda kuna shida yoyote. Tunaweza tukaongea, lakini akawa ni mtu ambaye kama hajaona simu yangu.
Mwanangu, kwanza nikupe pole kwa hilo, lakini kwa jinsi nilivyoelewa hiyo historia ulionipa, wanaume wana mambo mengi. Isije ikawa huyo mwanaume ni mume wa mtu,
Kwa hiyo mke wangu, kama nimekukosea kwa namna yoyote ile, naomba unisamehe sana.
Kai, jahazi tulilopanda inapaswa sisi tufike salama, lakini wewe ndio chanzo cha ile jahazi kutokufika salama. Unaliharibu jahazi kwa mikono yako mwenyewe. Na nikwambie tu, kama kweli umenuia kuomba samahani kwa Zuri, usitumie maneno, tumia vitendo. Unaweza kwenda na safari yako.
Sawa baba, mimi nimekusikiliza na nimekuelewa, na naahidi nitatekeleza yote ulioniambia. Mbaki salama na niwatakie siku njema.
na ndio maana anakosa uhuru wa kuwa karibu na wewe, haswa kwenye mawasiliano. Pengine unampigia yuko nyumbani kwake na mke wake, hawezi kupokea simu yako.
Mama, sio kweli. Yaani sitaki kuamini kwamba huyu ni mume wa mtu. Maana sijaona sababu yoyote ile ambayo ya kunifanya mimi nihisi kama huyu ni mwanaume wa mtu. Ila mimi nahisi tu ni majukumu ya kimaisha ndio yanamfanya anakuwa busy. Lakini kuhusu mume wa mtu sio kweli.
Mwanangu, hujakuwa bado, lakini nakuombea ukue afu uyaone. Sasa kwa kuondoa wasiwasi, saizi kumekucha asubuhi, ili na mimi niamini ulichonieleza, naomba mpigie nisikie atakavyopokea na atakavyozungumza kwa masikio yangu. Mpigie.
Lakini mama, nimekwambia hapendi kupigiwa asubuhi.
Tunakuwa kama tunamsumbua kwenye kazi zake.
Nikwambie kitu mwanangu, mapenzi huwa hayana formula. Kama anakupenda kwa dhati, yani usumbufu hatouona kabisa. Mpigie simu utapata majibu ya maswali yako.
Halo mume wangu. Baby.
We mwanamke, we ni nani ambaye unampigia mume wangu saizi asubuhi, malaya mkubwa wewe?
Wow, wow, wow. Wow, shemeji yangu kipenzi.
We koma. Haya, ushemeji huo mimi na wewe umeanza lini eh? Au Chiko kashakudanganya kwamba ujauzito ni wa kwake? Sikia nikwambie Jordan, ujauzito ni wa mume wangu kipenzi Kai na sio mtu mwingine yoyote tena, unikome.
Jamani Kendi, mbona maneno yanakuwa mengi eh? Mimi sijafikia hayo. Kitu ambacho kimenileta hapa ni swala moja tu. Nimekuja kumuona kipenzi changu lazizi wa moyo wangu na si mwingine Sania tu.
Eh. Mungu wangu. Ye! Umekuja kumuona nani? Sikia nikwambie wewe, Sania hayupo. Alafu kitu kingine, Sania nikashabadilika sasa hivi, sio level zako tena. Mtoto wa watu anaswali, kamrudia Mungu. Sania sio muongo, sio mdangaji yule tunayemjua jamani.
Kendi, mimi mwenyewe nipo tayari kubadilika kwa ajili ya Sania. Kwa ambacho tunazungumza mimi nakijua fika, na yeye alishaniambia na mimi nibadilike mradi niweze kuwa naye. Mimi nishabadilika, vitu vyote nimeshaacha mimi. Kwa ajili ya Sania tu, jinsi ninavyompenda Sania mimi niko tayari kuacha chochote kile.
Bwana wewe, Sania hawezi kuwa na vibaka kama wewe. Sania hawezi kuwa na vibaka. Ana bwana wake Sania na bwana wake Shehe, na sio wewe bwana wewe. Toka bwana, toka. Ah.
Kendi, naomba unisikilize. Mimi najua nikiongea nawe hivi hivi tutakuwa tuelewani.
Kanaambia nani vipi mume wangu unanikosea? Huyu mwanamke kila siku anakutafuta asubuhi, anakuita mume, anakuita darling. Alafu mimi nisimpokee hii simu kweli? Alafu unaniambia huyu ni dadako, dadako kiaje?
Kwa nini umepokea simu zangu? Umepata wapi hayo mamlaka?
Nimepokea hii simu kwa sababu huyu mwanamke ndo anaikusumbua sana. Kwa nini lakini unanifanyia hivyo mume wangu?
Alafu wewe mwanamke unajua unachanganya. Leta simu yako, leta simu. Leta simu.
Mume wangu
Alafu mwanamke
Kata, kata simu, kata kata. Walda, unalia nini sasa?
Mama, yani naumia sana. Haujui mwanaume ni jinsi gani nilivyokuwa nampenda. Nashangaa kwa nini amenidanganya, kumbe yeye ni mume wa mtu. Na amekuwa akinificha. Kila siku ananiambia kwamba atanioa. Najisikia vibaya sana.
Na hao ndio wanaume. Baadhi yao ndivyo walivyo. Wanaume ni waongo sana, na haswa pale wanapohitaji kitu. Yaani maumivu unayoyapitia sasa hivi, yule mwenye mume wake ambaye yuko ndani ya ndoa anaumia mara 7 wa 70. Walda, mapenzi yanauma sana mwanangu, sana, na maumivu yake huwaga hayanaga mfano wa aina yoyote kwenye hii dunia. Wewe unaumia hali ya kuwa uko nje ya ndoa, umeelewa? Umedanganywa. Lakini yule aliyesalitiwa hali ya kuwa yuko ndani ya ndoa anaumia kupita unavyofikiria. Huna sababu ya kulia Walda, na bado hujapoteza chochote. Una nafasi nyingine, itumie.
Mama,
Nadhani no, Ngoja nimalize. Nadhani hili litakuwa ni jibu tosha ya yale maswali ambayo ulikuwa unajiuliza wewe na kuniuliza mimi. Umeamini leo hii?
Mama,
Nakusikia mwanangu.
huyu mwanaume kajua kunipotezea muda. Amekuwa akiniahidi kila siku kwamba atanioa. Na mimi nilijua tu ni ubizi wa maisha. Yaani sijawahi kufikiria hata siku moja wala kumshuku kwamba atakuwa ni mume wa mtu. Yaani sijui kwa nini nilikuwa mjinga kiasi hichi. Nimeshindwa hata kujua kwamba huyu mwanaume alikuwa akinidanganya. Kinachonipa mama, nimeingia kwenye dhambi ya kutembea na mwanaume wa mtu.
Huna dhambi mwanangu, kwa sababu hukujua. Narudia kukuambia, na hao ndio wanaume wana maneno matamu sana, alimradi tu wakipata wanachokitaka. Sasa hivi umeshatambua nini kinaendelea na unapaswa ufanye nini mwanangu. Pole sana binti yangu. Umenielewa eh? Mshukuru Mungu, anza ukurasa mpya.
Sasa hiyo ni kwa ajili yako tu. Kwa matumizi yako madogo yako. Wewe ni shemeji yangu. Siwezi kukutupa kwa chochote kile.
Ni kusema kweli Jordan, Sania nakupenda sana. Sana. Yaani kila siku hapa anakaa mwenyewe analia, huyu Jordan jamani. Mimi alikuwa ananizingatia na nijali. Kula yangu ni Jordan. Ananipenda.
Kaka, sasa hivi.
Salama. Shemeji. Wewe naye yupo kwenye familia yenu?
Eh.
Ah, shemeji. Sasa mbona uniambie siku zote na maua mazuri ndani kiasi hiki? Eh? Yaani mtoto mzuri kapita hapa ananikia. Yaani nilivyomwona tu nafsi yangu imeshtuka.
Umebadilika?
Sifanye hivyo shemeji.
Unamzungumzia Lobitaba?
Eh, ya Mungu ni binti nzuri sana.
Kwa unamaanisha nini?
Sikia, mimi niko tayari kuongeza chochote kile. Chukua na hii. Nyota yako. Lakini nachokuomba tu, kwa kweli nafsi yangu imempenda yule binti.
Wewe bwana Jordan usijali. Kikubwa mimi ni pesa tu hapa na hii hela utolonipa. Bwana huyu umempata. Kwanza huyu ni mdogo wangu amaliza form 4 mwaka juzi. Mwaka jana amefeli. Akaniambia hivi, dada, sina cha kufanya mimi. Unavyojua wanaume mimi wananipitia kushoto. Basi nitafutie mwanaume yoyote yule mimi anistiri, nimechoka kukaa nyumbani kwako. Nikamwambia usijali, one day yes.
Sasa wanasemaga kila mbuyu na shetani wake. Na mimi huo ndo mbuyu wangu.
Kiukweli mama, kwa hili lilotokea leo, sitaki kumwamini mwanaume yoyote katika dunia hii, kwa sababu wanaume wote naona ni waongo. Maana kama huyu niliyemwamini kwa moyo wangu wote kanitenda kiasi hiki, siwezi kumwamini mwanaume mwingine ambaye tena nitakutana naye barabarani. Kiufupi, ni bora tu nitafute hela. Mama, sitokuja kupenda tena. Nawachukia sana wanaume. Na ni heri wanaume wa karne yenu. Yaani sisi ndo tumekuja kudumkia katika wanaume ambao sijui ni kizazi gani.
Wala temea mate chini mwanangu. Waswahili wanasema usinene ukamala, yaani usiongee ukamaliza. Tena hiyo kauli ulioitoa sasa hivi usije ukairudia tena mwanangu kusema, tafadhali sana. Tena tafadhali sana. Walda, una watoto wangapi?
Sina mtoto hata mmoja.
Fanya lolote lile.
Na mbuyu wa Sania ni mbaya sana. Yaani Sania kusema kweli mwanamke ambaye hajatulia, malaya, mtaa wote ukachafua yeye.
Kila mwanaume Sania anatembea naye. Yaani Sania kaharibikiwa jamani, mimi Sania hadi ananichosha. Yaani Jordan hakufai kabisa. Sania sio mwanamke wa kuoa. Sio mwanamke hata kumtumia kwa siku moja. Yaani Sania hafai kabisa, hafai. Huyu ndo mwanamke. Huyu mwanamke Jordan.
Nashukuru sana kwa kuniambia ukweli. Sasa siku zote ungesema shemeji yangu, eh? Unaacha mimi napotea kweli?
Jamani eti.
Mwite basi.
Ah, Keina! Keina! Njoo mdogo wangu kipenzi. Ana chembechembe ya ujeuri. Keina mdogo wangu. Vile ulivyokuwa unaniambiaga kila siku, hatimaye leo Mwenyezi Mungu kafungua milango yako. Huyu ni Jordan, ni rafiki yangu. Jordan, huyu ni mdogo wangu, anaitwa Keina.
Keina. Nashukuru sana kukufahamu. Maana jina lako linaashiria kabisa uzuri wako. Nashukuru sana kufahamu.
Nashukuru pia kwa kukufahamu.
Safi. Sasa basi. Shikaneni mikono. Mbona huyu bado?
Yaani katika ndoto za wanawake, ndoto ya kwanza ambayo ni ndoto mama ni mwanamke kupata mtoto. Je, utamani kuwa na mtoto? Utamani kuitwa mama wewe? Eh? Utamani kuzaa? Eh? Hizi ndoto huna? Na vipi utazaa? Vipi utaitwa mama? Lazima uwe na mahusiano, uwe na mwanaume, uwe na baba wa familia yako. Na kushauri mwanangu, mawazo ulionayo yaondoshe kabisa. Bado una nafasi kubwa tu, tena pana, na una fursa nzuri kabisa. Bado unao nafasi tena pana kabisa ya kupata mwanaume aliye bora, mwanaume aliye wa kwako. Mungu ametuumba hapa duniani, kila mmoja amemwandalia mtu aliye sahihi. Wakati wako ukifika, utampata wa kwako aliye sahihi, kwa sababu hapa duniani wako watu wengine wameumbwa mpaka wanakufa hawajawahi kupata watu ambao ni sahihi kwao, watu ambao Mungu aliwapangia kwao, hawajakutana nao watu mpaka wanaaga dunia. Lakini naamini kwa wewe Walda, mwanangu kipenzi, bado wakati wako haujafika. Naamini hautakosa, utampata aliye wa kwako na utammiliki na atakuwa baba wa familia yako.
Mama, ina maana hata wewe ulipoamua kutengana na babake Tasha ulijisikia kama ninavyojisikia mimi?
Unataka nirudi nyuma kabisa historia yangu na sitoweza kukuficha. Mimi nitakuweka wazi kabisa. Mapito niliyopitia mimi yanasikitisha, kwani hata huyu baba Tasha mimi sikupenda kuwa naye mbali au kutengana naye, lakini naamini kabisa hakuwa mtu sahihi kwangu, na ndio maana sikupata bahati ya kudumu naye. Na baada ya yeye vile vile nilijaribu tena kwa mtu mwingine, pia ilikuwa ni yale yale ambayo niliyapitia kwa babake Tasha. Hilo likanikatisha tamaa kabisa. Sikutamani, sikuwaza, sikufikiria kuwa na mwanaume tena kwenye maisha yangu. Nilikuwa na mawazo finyu kama ya kwako. Wenye umri wangu ambao marafiki zangu nilikuwa nao, nilicheza nao, sasa hivi wana waume wengine na wana watoto wengi, wana familia kubwa na wana wajukuu. Tazama mimi, fikra ambazo uko nazo wewe sasa hivi ndizo zimepelekea mimi nimepata mtoto huyu mmoja ambaye ni Tasha peke yake mpaka nimezeeka. Umenielewa?
Sawa mama, nakuja.
Unaenda wapi sasa?
Nakuja mama.
Walda, kama ni chai mimi sinywi chai mwanangu. We Walda.
Oh, weekend. Yule mchezo nilopishana naye pale ni nani?
Muulize mkeo.
Mke wangu? Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba yule mchezo amemfuata mke wangu hapa, si ndio?
Kwani wewe Kibendu kipi usichokielewa hapa eh? Sikia nikwambie wewe. Yule bwana kaja hapa kamsubiria Keina. Kavaa mpaka kapendeza. Mafuta aliyojipulizia perfume yake Kibendu, wewe hujawahi kujipulizia maisha yako yote. Keina katangulia, yule bwana kamfuata nyuma, na inaonekana kabisa kuna sehemu ambayo wenyewe wamepanga wakutane, sijui ni geti, sijui ni hoteli, wamepanga kabisa wenyewe wakutane. Na ndio maana Keina katangulia, bwana kamfuata nyuma. Na sio hivyo tu, kaja muda mrefu yule bwana kakaa hapa jamani, nyi Keina anadharau. Yaani kaona wanaume wake tena kukaa nao huko nje haifai, kaamua kuwaleta mpaka humu ndani.
Ah. Oa, mbona Kena analetea unyonge? Eh? Kena anachukulia baridi au sio? Oya, kwenye sheria ya masela Kena anakuja kutoa videla. Hi. Oa, mbona anachukulia mimi mnyonge kichangu?
Sio mnyonge tu. Yaani wewe Kibendu umewekwa kwenye chupa, sijui kwenye ungo, sijui kwenye kibuyu. Kila siku mimi nakwambia, huyu mwanamke Kibendu hafai, achana naye, hafai. Lakini wewe unaona mimi kama simpendi, mimi namuonea, sijui mimi sitaki ndoa yenu. Lakini sivyo hivyo. Lakini yote ya yote mimi siongei tena. Sina muda wa kuongea kuhusu ndoa yenu. Na ndio maana mwenyewe nimejipumzikia zangu hapa nipo.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, siri nzito nilonayo, kutendwa natendwa, kuacha nashindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza, hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima, hatima,